Jueni Yesu aponya visiwa na vilindi viitikeni na nchi shangilieni Yesu upepo tangaze Yesu hata yashangaa Yesu milima mabonde sauti isikike ya wimbo wa washindi Yesu ni wewe Mesia. Jina la Yesu ni ngome yangu, oh jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hili ngome nyingine sina, oh nitamkapo jina lingine sina. Makofi, makofi. Kama sio, kama sio na mimi, kama sio damu Yesu, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, makanisa lingekuwa wapi? Sasa tusome kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 25. Catherine tutasoma Mathayo 11 mstari wa 29. Even though tutasoma sura nzima. Biblia inasema hivi kwenye Mathayo, punguza kidogo sauti. Sura ya 4 mstari wa 23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme. Sikiliza, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi, walioshikwa na mateso, walioshikwa na mapepo, walioshikwa na kifafa, walioshikwa na kupooza. Biblia inasema akawaponya, na makutano mengi yakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Nianze kukuweka sawa kwa kukukumbusha yafuatayo. Kulikuwa na mzee mmoja mwenye zaidi ya miaka 90 ambaye kwa wengi wenu hapa mngemwita babu. Akatembelewa na mtoto mdogo mwenye miaka 18, 19. Yule kijana akamuuliza huyu babu kwamba naomba unisimulie ni mafundisho gani uliyoyapitia katika maisha yako ukiwa duniani. Babu yule akasema, leo hii ng'ombe wangu anashindwa kuzaa kwa masaa karibu 20. Naomba uende barabarani uwatafute watu watatu wanne, waulize nifanyeje ili ng'ombe aweze kuzaa. Yule kijana akaenda barabarani, akarudi akamwambia, mtu wa kwanza ametoa ushauri ufuatao. Amesema huyu ng'ombe ungemwahi kinego, mchinje ule nyama kabla hajafa. Na Mtu wa pili amesema ya kwamba umwite veterinary aweze kumpasua huyu ng'ombe azae. Na mtu wa tatu amesema wewe mwenyewe umvute huyu ng'ombe atoke kwenye tumbo la mama yake. Na wa mwisho amesema muache azae katika normal way. Yule babu akasema hapa nilipo sina nguvu za kuvuta huyu ndama atoke kwa sababu umri wangu umeenda. Lakini akasema mjukuu wangu, ujifunze kwamba duniani wako walimu wengi na washauri wengi. Akasema ya kwamba ukimsikiliza kila mmoja hauwezi kufanikisha malengo yako. Ndio mwalimu Goodluck unasikiliza kwa makini, kesho utanukuu. Lakini akamaliza kwa kusema have your own decision. Maana walimu ni wengi kwenye masikio, ukiwafuata utapotea. Yesu Kristo kabla ya Pasaka alienda kuzunguka akifanya mambo matatu, na kama utasahau yote kumbuka hayo matatu. Jambo la kwanza alienda akifundisha, jambo la pili alienda akiponya, jambo la tatu aliwatafuta waliopotea. Asubuhi ya leo la kutia moyo ya kwamba mwalimu wa kweli ni mmoja, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wako walimu darasani, lakini hao wanakufundisha sayansi, lakini yuko mwalimu mmoja anayekufundisha njia ya uzima wako. Ndio maana hauna maendeleo mpaka leo, ndio maana hauprosper, ndio maana hautajiriki, ndio maana hauongezeki. Biblia inasema Yesu akatembea akafundisha, akakutana na mtu mwingine hekaluni, akamweleza ukweli. Walikuwa Masadukayo na Mafarisayo, na wakawaambia nyie ni wanafiki. Hakuwa muoga Yesu. Anapoelekea mwisho wa huduma yake alisema ukweli tu, akasema nyie mmevaa nguo lakini ndani yenu mimi simo. Tufike hatua ambayo saa unayotoka kwenye ibada hapa, ukifika mlangoni unasema ni kweli yule mchungaji amenigusa John. Ukitoka hapo unacheka cheka, hiyo sio injili, hiyo sio kanisa. Yesu akawaambia ukweli, nyie ni wanafiki. Ni lazima unapoelekea kwenye Kwaresima hii ubadilishe maisha yako. Yesu ananifurahisha mimi, alifanya mambo matatu. Yeye mwenyewe aliwaleta watu kwake, yeye mwenyewe aliwaambia watu ukweli kwa kuwafundisha, aliwaponya tena. Wewe umeegamia miujiza tu, ukiona hapa hujapata muujiza unaotaka unahamia kwingine, ukiona huko hujapata unahamia kwingine, huko hujapata unahamia kwingine, unazunguka alafu unawajumlisha wachungaji, unawaweka kwenye orodha yao. Hapana, chagua madhabahu ya kweli ambayo neno la Mungu litakufundisha na kukuweka huru. Haleluya, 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 haleluya. Yesu alifundisha, Yesu aliponya, Yesu aliwaleta watu kwake. Ndio maana huwa nakumisi lecture. Unakuja kuleta hapa. Si unaona rafiki nitakosa kukuulizia wewe. Namtia moyo. Ni rafiki yangu sana huyo. Yesu mwenyewe akajiita mwalimu. Ukisoma Mathayo 7:28, mafundisho yake Biblia inasema yaliwashangaza wengi, lakini walisikia neno lake. Saa hizi makanisani, saa hizi kwenye nyumba za ibada, mafundisho hayapo. Wameandika neno moja tu, njoo hapa uponyaji, njoo hapa utapona, njoo hapa uponyaji, njoo hapa utafufuka, njoo hapa utapata mimba, njoo hapa utapata mtoto. Mimi nasema ukimpata Yesu, wewe mimba itaingia. Ukimpata Yesu utaolewa, ukimpata Yesu utakuwa na biashara, ukimpata Yesu kila kitu kitakuwa sawa katikati ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Akafundisha kwa mifano Yesu ili wamuelewe. Akasema mpanzi, akatoa mfano wa mwana mpotevu, akafundisha mambo mengi Yesu ili watu waweze haradali. Yesu hakuwa na aibu anapofundisha neno lake.
Mchungaji anapokuonya ya kwamba badilisha biashara yako, hii biashara ni mbaya, sikiliza, usihame hapa, hapo ni mahali sahihi, kwa sababu unaambiwa ukweli. Mchungaji anapokuambia umepotoka, umehama nyumbani, rudi kwenye nyumba yako na familia yako, huyo sio mchungaji mbaya, anakuchunga ili uchukue ufalme wa mbinguni. Kondoo wa saizi mwelela, ukitaka kukosana nao uongee habari za maisha yao, hawataki. Na ndio maana Yesu alimuua haraka, kwa sababu tu aliwafundisha. Na ukisoma haya maandiko yote utaona kwa nini alikosana nao. Yesu aliwafundisha watoto wadogo, alisisitiza waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Au makanisa wanaosema watoto ondokeni, ni saa ya watu wazima, kimbia, hawana neno la Mungu hapo, hawafundishi neno la Mungu. Maana Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Alifundisha watu wazima, aliwafundisha wanaume Yesu, aliwafundisha wanawake Yesu, alifundisha nyumbani mwao Yesu, alifundisha kwenye sinagogi Yesu, alienda hekaluni Yesu, alienda barabarani, alifundisha matajiri na maskini. Aliwafundisha watawala pamoja na watumwa, aliwafundisha. Ananitia moyo Yesu, hata msalabani alimfundisha mwizi. Wakati mwizi anasema wewe unaweza ukamtukana mwana wa Mungu, Yesu akamfundisha. Kinego, wewe ni mwalimu. Kulikuwa na ubatizo kabla ya ubatizo huu wa Yohana, ambao ubatizo huu una symbolize kifo cha Yesu na kufufuka. Ndio tulifanya Ijumaa na Jumatatu. But before Kudema kulikuwa na ubatizo mwingine wa Kiyahudi ambao bila shaka mwizi alibatizwa. Kwa hiyo isikusumbue kwamba akiwa kubatizwa aliingia mbinguni na kuingia. Ninachosema Yesu alimfundisha msalabani na akasema kuanzia leo utakuwa na mimi paradiso. Pigie Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Catherine amesoma Mathayo 11. Actually unaanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 29. Anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Wangapi wako tayari kujifunza? Punga mkono. Haleluya, haleluya. Jitieni nira mjifunze kwangu. Walimu hapa, walimu professional, nyosha mkono. Walimu professional. Niliwaambia huko kwa wanaume sawa. Najua Betha pia Catherine mmesoma mambo ya child care whatever. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 6, Shama ndio msingi ambao unatumika dunia yote, dokta, kuhusu kufundisha. It's a foundation. Maandiko haya uyaandika kwenye mimo ya milango, uwafundishe watoto watokapo na waingiapo. Hapa anasema hivi, mjifunze kwangu, mjifunze kwangu, mjifunze kwangu. Wewe unajifunza kwa nani? Unajifunza kwa waganga wa kienyeji wewe? Unajifunza wapi? Anasema mjifunze kwangu. Aliyekupa mifano wewe ni nani? Haleluya, haleluya, haleluya. Jifunzeni kwangu, Yesu anasema. Jifunzeni kwangu, Yesu anasema. Ukiangalia WhatsApp yako, wamejaa washauri wa uongo tu, wanaokufundisha mambo ya uongo. 90% ya mambo yaliyojaa simu yako yote yamefundishwa na watu wa duniani, hayako maandiko. Hata nikiposti humu watu wachache wanasema amina kwa uvivu kabisa. Wengine wanajiona mabausa kwamba anatupotezea muda. Subiri wewe hujabana. Wakati umebanwa, drip moja iko huku, nyingine iko huku, hapa nitie mchungaji. Utashika vifungu wewe. Sasa wewe mbingwa. Utashika vifungu, inakuja siku. Biblia inasema jifunzeni kwangu, jifunze kwa Yesu. Nira yangu mimi, mzigo wangu mimi, na sio mwepesi tu, ni mpole, na sio mpole tu, ni mnyenyekevu. Mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Masharti ya mganga ni magumu. Anasema sasa dukani unaingia kwa reverse. Kwa hiyo unakuta tu mtu mzima buto anaingia kwa hivi, angalia watu. Uchi. Frelimo kule niliwahi kaa kwa Kinego. Frelimo kwenye njia panda pale.
Naenda Dar es Salaam saa 9 kwa macho yangu na mke wangu ushahidi. Mimi nazunguka na mke wangu popote pale. Naomba Mungu tuwe pamoja mpaka siku ya mwisho. Tukamwona mtu uchi mnayemfahamu wa mnyama, sasa amekufa hapa Iringa. Niliogopa sana. Sisi tukiwaambia tuwaombee, mnaona kama tunatunga, tunatafuta sifa, tunatafuta watu wa kuombea, si ndio Sadiki? No, sisi hatutafuti watu wa kuombea. Wewe ndio unatafuta shida zako, maana Biblia imesema uzilete hapa, lakini wewe unatuona kama sisi washamba. Duniani kuna mambo ya ajabu. Nilikuwa nasimuliwa tu kwamba huyo mtu Iringa ni mbaya, 2004 saa 9 uchi wa mnyama anazindika kiwanja chake. Njoo Ijumaa kusali utaki. Njoo Jumatatu, duka pana wateja wengi leo, ni majini hayo. Njoo kwenye maombi Jumatatu, unaona kama mimi nahitaji sadaka, sawa. Ngoja wakubali kwenye kona. Biblia inasema njooni mjifunze kwangu, mimi ni mpole, nira yangu ina unyenyekevu, nayo mtaipata mioyoni mwenu. You need peace from Jesus. Unapohangaika usiku, ukaimba tenzi, mteteni Yesu ndio dhamana, Yesu wangu. Vibuyu havitakusaidia. Anasema tuende tukajifunze kwake Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, kwenye madhabahu hii I command healing. Ninaagiza uponyaji kwa Catherine leo kwa mamlaka ya jina Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kuanzia leo umewekwa huru katika jina la Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu kwa jina la Yesu.
Baba unaweza,
Inua mikono yenu juu.
unaweza, imba wewe,
Kwa jina la Yesu.
Usimamie Bwana, utetee Bwana.
Kuanzia leo na roho yoyote inayokufuata, I command in Jesus name, kwenye ini, kwenye bandama, kwenye mapafu, sema leo nakutanje, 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 toka, toka kwa jina la Yesu. Nakukataa, sema nakukataa, sema kila ngazi, kila ngazi inayoharibu afya yangu, sambaratika, sambaratika kwa jina la Yesu, sambaratika kwa jina la Yesu. Sema kila laana ya magonjwa inayonifuata leo inatoka, leo inatoka. Sema naamuru haitanipata, haitanipata, haitanipata. Shukuru Mungu
Kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya uponyaji wako. Asante Bwana kwa upako huu. Asante Bwana kwa afya. Asante Bwana kwa uzima. Asante Bwana kwa kuenda kuturudishia kile kilichoondoka, kile kilichoondoka juu ya maisha yetu. Bwana Yesu, asante kwa urejesho wako. Asante kwa uponyaji. Asante kwa afya. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa matendo makuu unayoyatenda na uliyoyatenda kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Wewe wastahili kuinuliwa Bwana, wastahili kupewa sifa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante.